Kuheshimu katika jina la Yesu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Nina ujumbe muhimu jioni ya leo, halafu ujumbe mzuri, halafu ujumbe utakaosababisha maisha yako ambayo hayana furaha, hayana amani, ujumbe huu ukiusikia, ukaupokea, ukauamini, utabadilisha historia ya maisha yako. Inawezekana umezoea kusikia habari nyingi, lakini nataka nikwambie habari nyingi ambazo unasikia sio habari njema, ni habari mbaya. Ndio maana kuna wakati unasikia mume wako amezini, hiyo sio habari nzuri, ni habari mbaya. Kuna wakati unasikia kwamba mume wako ana nyumba ndogo, hiyo sio habari nzuri kwako, ni habari mbaya. Kuna wakati unasikia wazazi wako wamesambaratika, hiyo ni habari mbaya, sio njema. Kuna wakati unasikia watoto wako wamefanya vitu vya ajabu vinavyokuudhi na kukukasirisha, hiyo ni habari mbaya, wala sio habari njema. Kuna wakati unasikia biashara zako zimeharibika, hiyo ni habari mbaya, wala sio habari njema. Lakini jioni ya leo niko na habari njema. Haleluya, haleluya! Jioni ya leo ninakuletea habari njema zitakazoleta amani kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya! Hizi habari hata mimi nilipozisikia zilinipa amani na furaha. Sikia, nimesoma maandiko. Biblia inasema imetupasa kuiangalia hayo tunaosikia, imetupasa kuiangalia. Maana yake inatupasa tuwe makini. Yapi hayo? Ni neno la Mungu. Yapi hayo ambayo Biblia inasema imetupasa kuiangalia, yani kuiangalia kwa umakini. Yapi hayo? Habari za neno la Mungu. Biblia inasema kila neno lililonenwa na malaika, watu ambao hawakuliamini, hawakulipokea, walilipuzia, Biblia inasema waliangamizwa, hata mahali pao hapakuonekana. Malaika walienda Sodoma. Walipofika Sodoma, wakaona Sodoma imechafuka, imeharibika. Wakamwambia Lutu, jiponye nafsi yako, hii Sodoma inakwenda kuchoma moto, kwa sababu dhambi zao na uovu wao umefika mbinguni. Sodoma haikuwa salama baada ya malaika kushuka. Sodoma iliteketea. Sodoma ilikuwa na majumba mazuri. Sodoma watu walimiliki magari mazuri. Sodoma watu walikuwa na majumba ya kifahari, lakini kwa sababu hawakumtii Mungu, Sodoma iligeuka kuwa majivu. Biblia inasema, na sisi je, Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Haleluya! Biblia inasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii ambao ulinenwa na Bwana mwenyewe? Maana yake ulihubiriwa. Glory to God. Maana yake mwanzilishi wa kuhubiri wokovu ni Yesu mwenyewe. Biblia inasema huo wokovu ambao kwanza ulinenwa na Bwana mwenyewe. Manake mwanzilishi wa kuhubiri wokovu ni Yesu mwenyewe. Haleluya! Haleluya! Sikia mtu wa Makambako, mtu wa Igangidumu, mwanzilishi wa kuhubiri habari za kuokoka sio mwanadamu. Mwanzilishi wa kwanza kuhubiri habari za kuokoka ni Yesu mwenyewe. Kama hujui leo ujue kwamba wokovu aliyeuleta ni Yesu mwenyewe, na wokovu haujaanza jana.
Kata ianze hapo wengine wako
Acha wale wanaoambia msiende kuokoka, hizi dini ni za juzi. Wokovu sio wa juzi, ila tu inawezekana wamekudanganya, wamekwambia wokovu ni wa juzi. Wokovu sio wa juzi. Wokovu una umri wa miaka zaidi ya 2000 hapa duniani. Haleluya! Na kuweka sawa uelewe, Yesu hakuleta dini hapa duniani, hakuleta dini hapa duniani, kwa sababu kabla Yesu kuja dini zilikuwepo. Kwa hiyo kama dini zingekuwa na msaada kwa mwanadamu, Yesu asingekuja, kwa sababu zilikuwepo hizo dini kabla hata yeye hajaja, zilikuwepo. Lakini Yesu alikuja. Kwa nini Yesu alikuja wakati dini zipo? Lakini alikuja. Yesu alikuja kwa sababu dini hazikuwasaidia watu, dini hazikuleta msaada kwa watu. Yesu alipoketi mbinguni na Baba yake, akaangalia duniani, akaona watu duniani wanasali, lakini bado ulevi unawasumbua. Akaona watu wanasali, lakini bado uchawi unawasumbua. Akaona wanasali, lakini bado wanateswa na nguvu za giza. Akaona wanasali, lakini bado wanateswa na mizimu. Akaona wanasali, lakini bado wanateswa na uzinzi. Akaona wanasali, lakini bado wanateswa na washerati. Akaona wanasali, lakini bado wanateswa na waganga wa kienyeji. Akaona wanasali, lakini bado waganga wa kienyeji wanakula kuku zao. Akaona wanasali, lakini hao wanadamu wanaosali wamegeuka kuwa vibarua vya waganga wa kienyeji. Kama hujui, kuna watu wameajiriwa na waganga wa kienyeji bila kujua. Mganga wa kienyeji, mtu anafuga kuku, yeye hajawahi kula hiyo kuku. Kuku zote moja baada nyingine inaishia kwa waganga wa kienyeji. Kwa hiyo Yesu alipoangalia namna hiyo, akaona dini hazijawasaidia. Haleluya!
Akaona wana dini lakini wanalala kilabuni. Akaona wana dini lakini wana vimada pembeni. Akaona wana dini lakini wana michepuko wanayo. Akaona wana dini na ilizi wanazo. Akaona wana dini na uchawi wanao. Akaona wana dini lakini ilizi ziko viunoni. Yesu akasema dini hazijawasaidia, nashuka mwenyewe kuleta wokovu. Haleluya! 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 Yesu alipotazama akaona dini hazijawasaidia wanadamu, hazijawasaidia, akasema nashuka ili nilete wokovu. Sikia, wokovu ni mpango wa Mungu, sio mpango wa wanadamu. Wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu aliyepotea. Ndio maana Yesu alikuja. Haleluya! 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 Sikia,